Attend these very important sports.
Well, that's all the sports. Let's take a look at other news. Kwale Governor Fatuma Achani today led other Coast leaders and Kaya elders in observing the annual Chenda Chenda festival that celebrates culture, heritage and unity among the Mijikenda's 9 sub-tribes. Although it was Kwale's turn to host the event, a similar event was in Kilifi, where residents cautioned politicians against hijacking the event. Tobias Chanji was there and now reports.
This is Kaya Elder narrating a brief history of the Mijikenda community.
Walipotoka Singwaya walipitia njia za juu kuanzia huko Bungale, wakaja mpaka sehemu inaitwa Mwanda, wakaingilia mpaka wakafika Mwache hapa. Walipofika Mwache, ile chungu kikavunjika. Ilipovunjika, Wamijikenda wakagawanyikana.
Every 9th of September each year, all 9 Mijikenda sub-tribes assemble together for the Chenda Chenda festivals that celebrates culture, heritage and unity. The day's event was hosted at Kaya Mswakara Shrine in Kinango Sub-County, Kwale County, with this year's theme being conserving the environment.
Sababu tunaangalia mambo ya makaya, kaya ni kutunza ile misitu, pia ni kuelimisha kile kizazi ambacho kinakuja kwamba kuna zile mila zetu, na pia ni siku maalum ya maombi ya kikaya.
Tuweze kukata miti kiholela na tuweze kulinda utamaduni wetu. Kwa hivyo leo hii nataka kuwashukuru wazee wa Kaya ambao waliweza kuandaa tamasha hili pamoja na County Government of Kwale, lakini wazee wetu wao ndio wametuendelezesha, wametuguide katika sherehe hizi za kileo.
Wakilifi tuko hapa kwa sababu ikizungumzwa Mijikenda basi Kilifi haiwezi kosekana, kwa sababu ukiangalia Kwale County imebeba yale makabila mawili ambao ni Mduruma na Mdigo, lakini yale mengine saba yote yako katika kaunti ya Kilifi.
Tunachokiita kizazi cha Gen Z, nyinyi pia mwige na mshike mkondo huu huu, kwa sababu nikiangalia hapa naona wazee ndio wengi, sisi vijana tumejiweka kando.
Different songs and dance, dressing and culture of the 9 sub-tribes painted the venue. The sub-tribes are Digo, Duruma, Chonyi, Giriama, Kauma, Kambe, Rabai, Ribe and Jibana. However, politicians have been warned on wrecking the unity as a similar event was observed in Kilifi County.
Na wanapotunza hii misitu basi mazingira yanakuwa mazuri na pia tunaweza kupata maji.
Hii kitu inazungushwa, wanasiasa wanakosana na vitu ambavyo hata hao hawajui ilianzia wapi.
Hizo changamoto zimekuweko na tumeweza kuzishinda katika jina la Makaya na jina la Mungu.
Behind me is Kaya Mswakara at Mwache, where the elders believe that there are 9 Mijikenda sub-tribes, which were by then one unit, split to other regions. Tobias Chanji, KTN, Kwale County.